Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Wananchi waishi nje baada ya nyumba zao kuchomwa na kubomolewa. Wakazi wa kijiji cha Manyara kata ya Mangara eneo la kambi ya Fisi wilayani Babati mkoani Manyara wamejikuta wakilala katika mahema baada ya makazi yao kuchomwa moto na kubomolewa na serikali kwa maelezo kuwa maeneo wanayoishi ni ya hifadhi ya Ziwa Manyara. Katika taarifa hiyo kutoka Ziwa Manyara na kukuta majivu ambapo nyumba 86 zimeteketezwa kwa moto na kubomolewa. Wakizungumza na waandishi wa habari, wanakijiji hao walieleza kuwa hawajui kwa nini wamebomolewa nyumba zao ili hali wameanza kuishi tangu miaka 1984, zaidi ya miaka 30 sasa.
Mimi sina chochote mimi.
Leo kinaibuka mara baada ya kituo hiki kufika na kujua hali halisi ya maisha yao baada ya mkasa huu.
Ambazo zimetokea.
Ajali iliyotokea nyumbani kwangu, mimi nilisafiri tarehe 8, tarehe 11 nyumba ikachomwa. Mimi sipo, vitu vyangu vyote viliungua.
Niko shambani nimekuta ni Jumamosi, kila kitu kimeungulia. Na hapa nilipo hata watoto wenyewe hawaendi shule kwa sababu nguo zote zimeungulia. Hapa nilipo ndivyo mnavyoniona.
Kimsingi jambo hili lilianza fukuto tangu 2013. Mimi kama mwenyekiti wa kitongoji, jambo hili kweli limenisikitisha sana, kwa sababu wananchi hao wana riziki zao ya kupewa viwanja na hatimaye wakapoteza gharama yao kubwa kujenga makazi ya
Kwa choo sasa utakwenda kwa nani kama mnaona kwa forest unakimbia kwenye pori kule au uende kwake?
Naye mkurugenzi wa halmashauri ya Babati Hamis Malinga akazungumzia kulikoni hali hii.
Hili eneo lilikuwa Naomba tu nitoe wito kwa wananchi. Swala la uhifadhi ni swala la wote, sio la kijiji kimoja, ni la nchi nzima. Kwa hiyo eneo likiwa limetengwa kwa ajili ya uhifadhi, naomba wananchi waheshimu. Lakini vile vile makubaliano ya kijiji ni sheria. Na uzuri ni kwamba hawa wananchi walikuwa wameshapewa eneo jingine mbadala, sio lile. Kwa hiyo tumefanya hivyo kwa ajili ya uhifadhi na tutaendelea kulifanya.
Wananchi hao wameeleza kuwa wapo wanaishi kwenye maeneo haya tangu mwaka 1984, huku pia wakieleza mvutano wao na serikali ulianza mwaka 2013. Kutoka hapa katika kijiji.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.